Kufufua haya madawati ya malezi ni kwamba yalikuwa yamelala na yatasaidia vipi?
Haya madawati yapo na tuna zile kamati za malezi kwenye kila kijiji, lakini kutokana na takwimu za matukio yanazidi mwaka hadi mwaka, naona kuna tatizo kidogo kama kamati hazifanyi kazi zake sawa sawa. Kwa hiyo kupitia siku 16 za kupinga ukatili wa mwaka huu 2022 tumefanya tathmini na kuona kwamba kuna haja ya kurudi tena kuhakikisha uhai wa zile kamati unakuwepo, tunazijengea uwezo upya na kuhakikisha kwamba tunazipa majukumu na kusimamia zifanye kazi zao kwa mujibu wa mwongozo wa kitaifa.
Hizi kamati zitasaidia vipi mheshimiwa? Ukijaribu kuangalia takwimu hizo za miaka mitatu, takriban watoto zaidi ya 2000 wamefanyiwa ukatili mkubwa sana.
Ni kweli kamati hizi zitatusaidia sana kwa sababu mambo mengi ya ukatili yanatokea katika ngazi ya familia. Sasa zile kamati ambazo ziko kule kabisa vijijini au kwenye mitaa ni watu wale wale, ni wakazi wa pale pale. Kwa hiyo mara nyingi kunakuwa na viashiria kabla hata tukio lolote baya halijatokea. Kwa hiyo dhumuni letu ni kuimarisha hizi kamati ili ziweze kubaini viashiria na tuweze kuzuia viashiria kabla hatujaweza kuona tukio. Inaumiza sana ukikuta tukio limetokea na uwezo wa kuzuia ulikuwa nao. Kwa hiyo sisi tunajikita zaidi katika kuhakikisha kwamba tunabaini viashiria na muda wote tunafanyia kazi ili watoto wetu na wanawake wawe salama.
Naam, kuna baadhi ya matukio ambayo ni ya ukatili wa kijinsia ambayo mheshimiwa mkuu wa mkoa mmekuwa mkiripotiwa na kuyaona. Kwa mfano wanafunzi wa shule kuna shule moja hapo mkoani Iringa ambayo nadhani mlipata malalamiko yao wakipokea unyanyasaji wa kijinsia kutoka kwa walimu. Masuala kama haya, kwa mfano jambo kama hilo, kwa namna ambavyo mwendelezo wake unaenda, tukiwa tunamaliza siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, linavaliwa njuga kiasi gani likisikika namna hiyo?
Ile ni historia na watu wamejaribu kuweka wazi matukio ambayo yameshawahi kutokea yenye dalili za ukatili. Sio kwamba ni tukio ambalo limetokea sasa, lile ni tukio ambalo lilitokea na sheria zilishafuatwa, na hivi ninavyoongea na wewe muhusika tayari alishafungwa miaka 30. Kwa hiyo ni watu wakawa wanajaribu kutoa ushuhuda, kwa mfano katika hizi siku 16 za kupinga ukatili. Kwa hiyo sio kwamba ni tukio ambalo limetokea sasa, hapana, ni muda kidogo hapo nyuma, na mtuhumiwa sasa hivi ana kifungo, yuko gerezani.
Mheshimiwa, ni katika shule ya Ismaifai ambayo unaizungumzia?
Ni hapa manispaa Iringa mjini ndio tukio lilitokea la mwalimu kuwafanyia ukatili watoto zaidi ya 25, lakini alibainika, alikamatwa na akachukuliwa hatua na hukumu yake ilishatoka, amehukumiwa miaka 30.
Okay. Okay. Sawa sawa. Okay, mwitikio wa wazazi na katika kuonyesha ushirikiano wao kwenye mahakama pale pindi hizi kesi hususan za ubakaji na ulawiti wa watoto, mnaupataje hapo katika mkoa wa Iringa? Imekuwa ni changamoto katika mikoa mingine kutoa ushirikiano, kusema mjomba wake alimbaka ama babu yake ama mtu fulani wa karibu, kaka na kadhalika.
Ukweli na sisi hatuna tofauti eneo mengine. Kwanza ukatili unatokea kabisa kabisa, ukatili mkubwa kwenye levo ya familia, na wakati mwingine wenyewe wanafamilia wanaamua kumalizana huko huko bila kuangalia madhara ambayo yule mtoto amepata au yule mwanamke ambaye amepata. Kwa hiyo ndio maana tunataka zile kamati ziwe karibu, angalau pamoja na shughuli ya familia yupo, lakini na mtu wa nje akishuhudia anaweza akatusaidia katika kutoa ushahidi. Bado walezi, bado wazazi wana tabia ya kuficha matukio kama haya, mpaka unakuja kusikia mtoto ameshaharibika kabisa, au unasikia mwanamke ameshakufa, ameshauawa kwa kipigo. Lakini tabia hii bado ipo, na kwa kweli tuikemee nchi nzima. Sisi wenyewe kama wazazi na walezi ndio watu wa kwanza kabisa katika kupambana na hali.
Naam, na kwa kumalizia mheshimiwa, tatizo kubwa sana nje ya ukatili wa vipigo inaonekana ni ubakaji wa watoto wadogo na ulawiti, hususan watoto wa kiume. Ni swala ambalo wewe binafsi, serikali yako ya mkoa, nje ya hizi kamati za malezi, mmejipangia malengo ya kupunguza kwa kiasi gani, kwa sababu tunaathiri taifa la kesho kwa kweli?
Kwa kweli tunaathiri sana. Hii ni ajenda ya kudumu, wala hatutaenda nayo kwa maana 16 kwisha, sisi tunapumzika. Hizi siku 16 sisi tumetumia kama fursa ya kukusanya timu. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa na kikao jumuishi Katika kuhakikisha tunaweka mikakati ya pamoja inapoanza Januari mpaka Januari, tuwe tunapambana mwaka mzima bila kupumzika, kwa sababu matukio ni mengi sana na watoto wetu wanaumizwa wengi sana. Kwa hiyo tumesema sisi hakuna kulala, hakuna kupumzika, lakini kubwa ni elimu, kuwajengea uwezo wazazi, uelewa, lakini kuwatia nguvu na ari ya kupambana na matukio kama haya, kwa sababu mara nyingi yanafanywa na watu ambao tunawaheshimu sana nyumbani, yanafanywa na familia. Mwanamke anaogopa kusema, anasema nikimsema shemeji yangu akafungwa, pengine na ndoa nimeikosa. Kwa hiyo kwa kweli tuna kazi ya ziada, tuna kazi ya ziada, lakini kubwa ni kuhakikisha wakati wote anapojitokeza tunachukua hatua, na sisi tumekubaliana kama Iringa haya matukio sasa, kadri kesi zinavyoendeshwa mahakamani, na kwa hatua hii kwa kweli mimi nipongeze sana mahakama zangu za Iringa, hawachezi. Wakishaona jambo hili limetokea bila kumwonea mtu, kuna ushahidi, watu wanachezea mvua za miaka. Tumekubaliana na wanahabari, kila hukumu zinapotoka pale basi ziwe zinatolewa wazi, watu wazione na wajue kwa kufanya hili madhara yake ni haya.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Iringa, Mheshimiwa Halima Dendego kwa muda wako. Asante sana.